Mwambie Mungu tena asubuhi ya leo uniinue na kunipandisha katika viwango vingine.
When I am on your shoulder, you raise me up to more than I can be.
Pigie Jehova makofi mengi. Inua mikono yako, piga vigelegele vya shangwe. Unastahili kuabudiwa Bwana. Sifa hizi ni za kwako na heshima ina wewe Bwana wa mabwana. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na nina heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team na wale tuliobarikiwa na sifa asubuhi ya leo, tungempigia Mungu wetu makofi ya shangwe. Hallelujah. Mabibi na mabwana, sasa tunataka kuendelea na ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, na tafadhali na kuomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 11. Tasoma kwa haraka kidogo. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 11. Kutoka mlango wa pili nitaanzia mstari wa 11. Kutoka mlango wa pili kuanzia mstari wa 11. Kutoka mlango wa pili nitaanzia mstari wa 11. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, natazama watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile lilijulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji wapate kunywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reueli baba yao, akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo? Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji akalinywesha kundi. Akawaambia binti zake, yuko wapi? Yuko wapi basi? Mbona mmemwacha mtu huyo? Mwiteni ale chakula. Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora, na huyo akamzalia mwana, akamuita jina lake Gershon, maana alisema, nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akawakumbuka agano lake. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona Waisraeli na Mungu akawaona Waisraeli na Mungu akawaangalia. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa kinawaka, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribia hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa usimamapo ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekaribia, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu na hao wana wa Israeli katika Misri. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi, asante kwa ajili ya uaminifu wako wa kimbingu. Jina lako libarikiwe, Mungu unayetupenda, unayetuwazia mawazo ya amani. Asante kwa sababu ya pendo lako na unapenda kusema na mioyo yetu. Nami ninakusihi ulitume neno lako, e Bwana, ulibariki neno lako, useme nasi Mungu unayeishi na kumiliki na kutawala, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, leo ni siku ya 18 katika semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachosema usiasi yale maono ya mbinguni. Usiasi yale maono ya mbinguni. Na kichwa hiki kinatokana na ujumbe wa neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 19b, anaposema Paulo mtume anajitetea mbele za Mfalme Agripa akisema, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Na neno kuu katika semina yetu ni kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 11, anaposema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Na hapa tunazungumza juu ya how to hold your vision, namna gani unaweza ukashika maono ya kwako, namna gani unaweza ukashika maono ya kwako na ukatembea nayo. Na tumeangalia juu ya mambo mengi kimsingi, na jana tumekuwa kwenye title yetu kubwa nzuri inayosema maono na uwezo wa kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, only 6 days. Sasa hapa nataka kuleta ujumbe asubuhi ya leo, lakini nikikumbusha jana tulisema only 6 days. Mungu ametuumba katika siku, aliumba dunia katika siku 6, na tukasema tunatamani mambo ambayo yanafanyika katika maisha ya kwetu yafanyike kwa wakati na yaishe kwa wakati. Mtu mbeba maono asianze kujenga nyumba mpaka anakufa na miaka 80 nyumba haijaisha, alafu anakuja kufa asema tunaomba jeneza la marehemu liingie tu na kutoka. Hiyo tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunataka upako wa siku 6, na mimi ninakuombea upako wa siku 6 katika maisha ya kwako.
Mtu aliyekuona mwezi uliopita, mwezi ujao akifika kwenye saiti ya kwako aone kitu cha tofauti. Ni upako wa siku sita. Wale waliotuona tukiwa tunakaa ndani, sasa hivi wanatuona tukiwa tunakaa nje, na kule nje nako kunaendelea kujaa. Ni upako wa siku sita. Ninakutakia kuongezeka na kuzidi katika maisha ya kwako. Washindi wangepiga makofi mengi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. Na asubuhi ya leo tunataka kuendelea na kusonga mbele kidogo, na tunataka kujifunza kwenye subtitle ndogo ile ile ya jana, lakini ni subtitle ambayo inasema maisha ni kazi. Najifunze kazi na kuwa mbunifu kwa kutembelea kazi za wengine. Na hapa nazungumza juu ya kazi. Nasema maisha ni kazi, najifunze kazi, jifunze kazi kwa kutembelea kazi za watu wengine au kujifunza kutoka kwa watu wengine. Na pale chini nimeandika maneno ya kizushi tu, lakini nataka kukumotivate katika maneno haya ya kwamba pai mara kipenyo mara kitako ni darasani. Nilikuambia badilisha pale, dunia ni maisha. Pai mara kipenyo mara kitako ni darasani, lakini ukija duniani ni maisha unakutana nayo. Ile pai iliyokusumbua, na mimi nilipokuwa darasa la 6 na la 5 kwa kucharazwa viboko sana na mwalimu wa hesabu, sijawahi kukutana nayo tangu nimekuwa mchungaji. Lakini pai mara kipenyo mara kitako ni darasani, na duniani ni maisha. Lakini darasani ni GPA na duniani ni GPS. Halo? Ndelichako anataka GPA. Lukuvi anataka GPS kupima viwanja. Anataka GPS. Duniani ni GPS. Yaani kupima urefu na upana wa namna ambavyo mambo yanakwenda ili uishi, ili ukae. Kuna vitu ambavyo kwa kawaida unapaswa kuvifahamu, na hiyo ni kazi. Halo? Halo? Halo tena. Bwana asifiwe. Na hapa nataka nizungumze kidogo juu ya kazi. Kuna vitu ambavyo unaweza ukastadi sana, lakini baada ya stadi yako kinachofuata ni kazi au uwezo binafsi wa kufanya mambo. Na hapa tunasema, jana tulikuwa tunazungumzia kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, kwa sababu Mungu ni Mungu aliyeumba vitu vingi kwa wakati mmoja, na sisi tumeumbika kwa mfano wa Mungu. Lakini tunaporudi hapa, tunataka kuzungumza mambo machache ambayo ninaamini pamoja nami ya kwamba utanielewa sawa sawa. Biblia inasema Musa alipokwisha kuokotwa na binti Farao kutoka mtoni, alipokwisha kuokotwa alipelekwa katika nyumba ya Farao, akalelewa na mboga saba na juisi nyingi, akasomeshwa elimu ya Kimisri. Wachungaji wa theolojia hao wanafahamu Musa alikuwa msomi sana, kwa sababu Farao ndiye alimuandaa sana awe mfalme badala yake, na alikuwa anaonekana kama ni prince, na akasoma elimu ya Kimisri, ambayo elimu ya Kimisri ilikuwa kubwa sana wakati ule, na akawa anakaa nyumbani kwa Farao. Lakini baada ya kumaliza elimu yake nzuri ya Kimisri, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Na kichwa changu kinasema maisha ni kazi. Una maono kweli, lakini ukijifungia ndani na maono yako na hautoki kuona wengine wanavyofanya kitu, unaweza ukabaki na maono yako miaka 100 na mpaka ukaota mvi na hakuna kitu ambacho utakifanya. Kwa sababu maisha ni kazi. Lazima uende kwenye field. Haleluya. Lazima uende kwenye eneo fulani kwa kujifunza. Pengine nitapata nafasi ya hekima ya Suleimani ilipomvuta Malkia wa Sheba pengine. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa, nataka kuzungumza neno lile ambalo linatafsiriwa pale, akatoka Musa akaenda kutazama mzigo yao. Akatoka Musa akaenda kutazama mzigo wao. Kumbuka Maono ya mbinguni ni Musa kuwaokoa wana wa Israeli. Hilo ni dhahiri. Mungu amemwokoa Musa na kifo cha nyangumi na samaki na kufa na maji na nyoka na kila uharibifu. Lakini hicho kitu ambacho Mungu amemwokoa nacho Musa, anataka kumtuma aende Misri. Namna ya Musa kukutana na Mungu, idea ya Musa kukutana na Mungu na Musa kufika kwenye implementation ya vision yake, kufikia kwenye kutimiza maono. Ndio maana watu wengi wana maono lakini hawatimizi maono yao. Kuwa na maono ni jambo moja na kutimiza maono ni jambo jingine. Na kitu cha kwanza cha kutimiza maono ya kwako ni kutembelea kazi za watu wengine. Halo? Musa akatoka kwenda kutazama mizigo yao. Kwenye Biblia za Kiingereza tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza ya Kiingereza inasema Musa alipotoka kwenda kutazama kazi zao, mizigo. Kwanza ile mizigo ni hard labors, hard work. Mizigo ndio tafsiri ambayo inaonekana hapa. Lakini anasema he looked on their hard labors. Hapa anaposema akatazama mizigo yao, kwa tafsiri nyingine ya Kiingereza inasema he looked on their hard labors, hard labors. Biblia nyingine inasema he saw how hard they were forced to work. He saw how hard they were forced to work. Na tafsiri nyingine ya tatu inasema he watched them. He watched them at their hard labor. Hapa nachotaka kukitafsiri ni hard labor, hard work. Ni namna gani ambavyo hawa watu wanafanya, hawa watu wanatenda. Namna gani ambavyo unaweza ukawa na field. Musa alipofika akawakuta hawa wanapofanya kazi, kilichomtoa nyumbani ndicho kilichosababisha atimize maono ya kwake. Kwa sababu chanzo cha kutimiza maono yake ni alipotoka kwenda kutazama kazi za wengine. Aliitwa Misri. Mama yake alionekana ni binti Farao. Alikuwa tayari kuwa prince, eh? Alikuwa ameandaliwa tayari kurithi ufalme. Na mama yake anampenda Musa, huyo mama mlezi binti Farao. Lakini Musa ana heshima, akipita katikati ya watu, watu wanamsujudia. Waisraeli wanasujudia, Waibrania wanasujudia na Wamisri wanasujudia. Lakini akatoka kwenda mzigoni kutazama namna gani wanavyofanya kazi. Alipofika kukatokea kisa cha Misri anampiga Mwebrania, na yeye Musa akamuua yule Misri akamficha kwenye mchanga. Hicho ndio kilikuwa kisa cha Musa, the statement of the problem ya Musa kuondoka huko Egypt. Na kama hakutoka kwenda kuangalia kazi, asingetoka, angebaki pale pale na maono ya mbingu yanasubiri, na angekuwa ameasi yale maono. Amesoma elimu ya Kimisri, amemaliza na kuhitimu elimu ya Kimisri, lakini alikwenda kwenye field. Mabibi na mabwana, elimu ya Tanzania inamwandalia mwanafunzi wa chuo kikuu kabla ya kuingia university. Namshukuru Mungu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawapa nafasi ya kwenda jeshini kujifunza kazi, na hizo zinaitwa ni kazi za maisha, ni study, life study. Hiyo ni maarifa ya maisha, life skills, kuotesha nyanya, kuotesha karoti, kuotesha kwenye udongo mbaya, kupigwa kidogo mtama, kukimbia kimbia angalau, kufanya mkesha wa jeshi. Hiyo inaleta kitu fulani katika maisha ya mtu. Tatizo la Watanzania ni kukrem sasa. Maanake wanakrem mpaka mafunzo ya kijeshi. Akishatoka hapo anaachia pale pale Lugalo, anaachia si wapi huko juu huko kwenye kambi ya jeshi, anarudi hana hicho kichwa, ni empty, bado ni wakulala usingizi kama hajawahi kupita jeshini. Lakini anaandaliwa. Hiyo ni field mojawapo.
Akienda university anapewa nafasi ya kufanya kazi, anapewa nafasi ya kukaa darasani, lakini pia anapata nafasi ya kutoka kwenda kwenye field, kwenda kuona namna gani kitu anachokisoma darasani kinachofanyika. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nina watoto wengi wanaosoma na wengine leo wako kwenye field work. Ninamshukuru Mungu kwamba wale ambao wametumwa kwenye field, serikali imebidi iandike barua, actually vyuo vikuu imebidi viandike barua kwenye kila ofisi ambayo inapokea mwanafunzi wa chuo kikuu kwamba hakuna ruhusa ya kumlipa posho wala mshahara wala chochote. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanafunzi walikuwa wakitoka chuo kikuu wakija hapa, kwa vile wamefunikwa na roho ya kibarua, field yake inahusiana na mambo ya kihasibu, lakini akipata mahali ambapo panamwagwa zege, kwa sababu wanalipa, anataka akakae pale kulipa vibarua jioni na yeye ajilipe, na haendi kufanya ile field yake ambayo anapaswa kuifanya. Kwa hiyo wakawa wanatafuta kibarua badala ya site ya kufanyia field work. Then university wakaandika barua strictly, hawapaswi kulipa. Na mimi nasimama hapa kuambia msiwape hata senti 5. Hawastahili, hawapaswi, sio wakati wao wa kulipwa, ni wakati wa kujifunza kazi. Kama mnaniamini na kama mnamsikia mhubiri, hebu mpigieni Jehova makofi. Ijapokuwa wanafunzi wa vyuo vikuu hawatataka, lakini hivyo ndivyo tunavyotaka sie, mpaka muwe na adabu. Kwa nini tunataka mjifunze kazi? Kwa hiyo baada ya kuweka hayo maelekezo, sasa inabidi mwanafunzi wa chuo kikuu, kwa vile hata alipwa chochote, atafute field yake ya taaluma anayosomea, na akifika pale atafanya kazi ya uelewa. Lakini kama hakufanya kazi ya uelewa, hatuwezi kupata mtaalamu ambaye kesho tunajivunia, tunasema tuna mtaalamu ambaye anazaliwa, anazalishwa na chuo kikuu. Halo, punga mkono wako pamoja nami. Sasa hao ni wanafunzi ambao wanasoma. Lakini wewe binafsi ambaye pengine haujafika huko chuo kikuu, sisi wachungaji, ndio maana niliwaambia wachungaji, kwa kweli inabidi hata mtupigie makofi jamani. Hebu tupigieni tena makofi yanayoeleweka. Mimi naonaga hivi vifield work vyenu, naona vifield work vyenu mnavyofanya vifield hapa vya miezi miwili, vya miezi mitatu, na mkimaliza eti mnapewa degree. Vya mwezi mmoja, vi project, viandiko andiko mnavyoandika, mkimaliza mnapewa degree. Sawa, kidogo wanawafavor. Sisi kwenye theology, ili uwe mchungaji, field work mwaka mzima unakaa hapa unamwangalia mchungaji anavyobatiza, anavyotoa sakramenti ya meza ya Bwana, unamwangalia padri, unakaa hapo unajifunza kazi anavyowahudumia watu mwaka mzima. Anaitwa mchungaji mwanafunzi. Kama ni padri ni shemasi aliyepo kwenye mafunzo, anakaa chini ya baba paroko, na utapangiwa kazi na itaandikwa ripoti kwamba anafaa au hafai. Kama ukiandikiwa ripoti ya kwamba haufai, itakulazimu tena usogeze muda wa mwaka mmoja zaidi ili uweze kufaa. Hao ni wachungaji. Sasa hizi za kwenu za miezi miwili bado na roho ya kibarua iko hapo hapo. Anyway, naamini mtakuja kuwa watu wazuri huko mbele ya safari. Halo. Sasa sikiliza nizungumze kidogo. Kwa nini kuwaendea watu? Kwa nini kufanya kufika mahali pa kukutana, kwenda kwenye site? Kama Musa alipokwenda kwenye site. Unapokwenda kwenye site, una create new idea. Wavivu hawatakubaliana, manake wanataka hapa nikaa pokea tu. Amen. Nakwambia hivi uende kazini. Haleluya. Bwana asifiwe. Una create new idea unapotembelea kazi za watu wengine, na unapoweza kuona kuna vitu gani ambavyo watu wengine wanavifanya, na hivyo unavyovifanya watu wengine wanavyovifanya, sio unaenda kukopi na kupesti. Unakwenda kujifunza kazi. Kwa mfano, niliwahi kwenda Mirerani. Mimi ni mchungaji, lakini nilipokuwa mchungaji mwanafunzi na nataka kuhubiri, nikaenda Mirerani. Nikaenda kabisa kwa siku tatu, nikatafuta mahali pa kulala, nikaenda huko kwenye mashimo, nikaenda nikakaa na wale watu wa Mirerani, nikakuta kuna jiwe lao kubwa pale limeandikwa amri ya 12 inayozidi zile za Musa, sahau sheria za nchi. Watu wamepinda vibaya.
Kila mtu unayekutana naye ana ngeu, ama ya ngema au ya bapa, upanga. Lakini nikaenda kwenye field work. Na nilichojifunza kule Mirerani hiki ambacho kinanisababisha kila siku kuamka asubuhi bila kuchoka. Huwezi kuamini. Kwa nini nilikuta watu wanafanya kazi kule? Betri ndio kitu cha msingi sana Mirerani kuliko hata chakula. Uwe na betri ya kuweka kwenye tochi ya kwako. Alafu unafanya kazi kwenye mgodi, unatafuta kitu ambacho haujui ni mwaka gani utakipata. Nilikuta watu wa mwaka wa 30, miaka 30 wako pale, wa 20 wako pale, wa miaka 5 wako pale. Hakuna night allowance. Kupata mahali pa kuzama, yani huo mgodi kupata mahali pa kuzama tu, hiyo ni neema kubwa. Kwa maana ukipewa nafasi ya kuzama, inawezekana ukabahatika ukapata Tanzanite. Kwa hiyo inawezekana tu ukatoka kwa jinsi ya kwako. Halo? Alafu hawana NSSF, hawana bima, hawana kinua mgongo, hawana mshahara, wana ngeu. Wamevunjika mikono, wamevunjika miguu, wamepasuka vichwa, wenzao wanakufa na kukosa hewa, maji yanaingia, wanatolewa, wanaenda kuzika na wanarudi pale pale. Hawajaajiriwa, hawana kitambulisho na wanawajibika balaa. Wakiwa chini ardhini mita 200, mita 300, mita 500 kwenda chini, kule kuna kosekana oxygen. Kwa hiyo hawali chakula. Wanaweza wakakaa siku 3, siku 4, lakini akitokea duniani kwenye oxygen ndani ya masaa mawili anaweza akazimia kwa njaa. Hakuna kuoga kule, ni udongo mweusi. Habari ya chawa ni nyeupe na nyeusi, zinachagua mahali pa kukaa. Wanaishi hayo maisha, wanatafuta. Lakini kuna siku Mungu anawaonekania, unasikia ametoka na bilioni 1, milioni 700, milioni 500, na ndio hao wengi tu wametoka kwa njia hiyo. Lakini most of people wanasubiri kuona neema ya Mungu kama yule aliyekabirikani akisubiri birika kutibuliwa. Sasa nilipokwenda nikaona hawana NSSF, hawana kinua mgongo, na wanafanya kazi ya jasho namna hii. Hivi sisi ambao mna kinua mgongo, una kiyoyozi, una gari na kiyoyozi, unataka nini Mungu akufanyie? Hawa wamezaliwa na mwanamke kama wewe. Niliporudi huko nakwambia ninaamkaga saa 10 za usiku kila siku na sijawahi kuchoka na sitakaa nichoke, kwa sababu kuna kitu ambacho nimejifunza kutoka kwao. Hivi kuna watu ambao wananielewa hapa, wangepiga makofi yanayoeleweka. Lakini kama tuliposema jana, ukishaona mtu ambaye kiukweli miguu yake imemshinda kunawa, anataka kunawishwa miguu, na bado uso kunawishwa uso, kufanywa scrub yetu, kunawishwa uso, unaenda mahali unasafishwa uso kiamla nyike sanjo, yani unafika mahali unanawishwa. Mimi nilikwenda kunyoa saluni moja, sijarudi tena hiyo saluni. Nilipofika nikaambiwa, mchungaji, tunataka tukupanguze kidogo. Nikaingia mahali kuna kichobisi, mahali pa kwenda. Nilipofika nikakuta kuna mahali pa kulala kama mochwari ilivyo, haina tofauti na mochwari. Na kuna mdada yuko pale kwa ajili ya kuniosha. Nikamwambia, he he he, hichi kichwa kimebarikiwa na baba askofu, sio cha kuja kupigwa pigwa mikucha ya ajabu ajabu hapa. Kaambia ishi hapo hapo. Kaambia hakuna aftershave, akaniambia kuna aftershave. Nikamwambia nipakeni aftershave, niacheni niende. Kwa nini kule saluni nyewe wanaume, naangalia wanaume hapa siku hizi wanapenda kwenda kunyoa kila wiki. Kwa nini wakashikwe shikwe hiyo mibichwa yao? Kila wiki saluni. Kwa nini? Kuoshwa. Kwa kweli kwanza mimi pale nilipata kichefuchefu kwa sababu pale panapooshewa hapana tofauti na mochwari. Yaani nilipoangalia nikaanza kuona hapana, sijafa bado, niko hai, haleluya. Lakini namna ya kuosha kwenyewe jamani, dunia hii imeharibika. Mpaka na kuoshwa uso. Lakini ukifika mahali hapa, mimi sitaki nizungumzie hayo, lakini nataka nikuambie hivi, tumefika mahali ambapo tuna create vitu visivyokuwepo. Sijui kama umeshawahi kukutana na watu ambao miguu inaoshwa, uso unaoshwa, Kichwa kinatumia madawa mengi sana akina mama. Mpaka unakutana na mwanamke ana kipara, alafu ana kitambi cha sausage na uzembe kwa sababu hafanyi kazi. Huyo ni mwanamke. Ahimidiwe Mungu kwa ajili ya hizi wigi. Haleluya. Zimeleta baraka kubwa sana. Lakini ana kitambi cha sausage na uvivu, alafu ana kipara, alafu ukitoka hapo ana ndevu kwa sababu ya cream.
Sitaki kuzungumza sana. Lakini ukienda kwenye field ukatazama vitu ambavyo wengine wanafanya, tumeangalia mambo mengi sana na kujifunza vitu vingi kupitia kwa watu wachache. Nimekuwa miongoni mwa watu ambao natembelea sana vituo vya Wakatoliki na kujifunza vile ambavyo mapadri wanavyosimamia project za kanisa. Utashangaa kuona vitu ambavyo vipo. Lakini kuna dada mmoja hapa, nitoe ushuhuda wake, na kesho nitamtafuta kwa simu baadaye. Pengine kesho Jumamosi nitamuomba apate kutoa ushuhuda. Yeye ana CPA ya uhasibu, ana degree moja kama accountant, na alikuwa anafanya kazi ofisi ya diocese yetu, na alikuwa pale kweli kwenye kitengo cha ukaguzi, anafanya kazi vizuri sana. Lakini kila mara akija analipwa mshahara ni shilingi 700,000, amelipwa sana. Lakini kila mara akija anafika kule kwenye majengo yetu ya diocese, anaona vyoo havijasafishwa vizuri. Kwa hiyo unakuta muda mwingi anaenda kuosha vyoo. Ni mhasibu mwenye CPA. Sasa wale masekretari wa pale na wale wafanya usafi anasema unajipendekeza hapa kila siku unakuja kuosha vyoo. Lakini ndani yake anajisikia hivyo. Mshahara wake ni 700,000 milioni sijui. Lakini alipoanza hapo akaona sio vyema, aka establish kampuni, akatengeneza kampuni ya kwake ya usafi wa majumbani na usafi wa vyoo, na makanisa mengi ya Azania Front na makanisa mengine anahudumia pale. Ameanzisha kampuni, ameajiri vijana kama 20. Akaniambia nilianza na mtaji wa 100,000. Mchungaji, kwa mwezi ninapata zaidi ya 400,000 sasa hivi. Yaani kwa mwezi anapata zaidi ya 400,000. Ameachana na cheti cha CPA, ameachana na degree ya kwake, ameingia, ameanzisha hiyo kampuni, na kule ameresign, ameandika barua ameresign. Leo Mungu amembariki, anasafisha nyumba mpaka nyingine kwa ajili ya usalama wa taifa. Hatutaki kuzungumza hapa, lakini nataka nikwambie, anaitwa, anafanya kazi, ameajiri zaidi ya watu 20 30, wanalipwa mshahara, wanaishi nyuma yake, na yeye mwenyewe zaidi ya milioni 4 anaweza kuingiza kila mwezi. Lakini ni kwa sababu alihamua kutoka kwenye nyumba ya Farao akaenda kwenye field. Sijui kama kuna watu wanaonielewa. Na mimi nataka nihubiri kwa dakika 5 hapa. Mabibi na mabwana, wewe ni Musa. Hapo ulipo lazima utoke kwenye nyumba ya Farao, utoke nje, uende ukaone kazi ambazo watu wanafanya. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Haleluya. Mabibi na mabwana, ni lazima utoke katika nyumba ya Farao. Hamua kutoka katika majumba ya Farao. Majumba ya Farao yanaweza akawa ni madigrii uliobeba na umesimama nayo, heshima ulizopewa, viti ambavyo umekaa, namna ambavyo umeishi, vyeti ambavyo unavyo, namna ambavyo unavyoonekana katikati ya jamii. Hayo ni majumba ya Farao. Kuwa na digrii ambayo haikusaidii, na mtu wa darasa la 7 anaweza akawa anaendesha gari ya maana na wewe unasema una digrii. Haina maana hiyo digrii ya kwako. Jana nilikwambia nenda katafute chai ya rangi ukatafunie kama inalipa. Haiwezi kulipa, lazima uende kwenye matukio. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie wewe ni Musa, toka kwenye nyumba ya Farao. Mabibi na mabwana, Musa alipokwisha kusoma, alipomaliza kusoma, alijitambua. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu ya Bwana, ninawatabiria watu walioko hapa, lazima ujitambue katika uchungaji wa kwako, lazima ujitambue kwenye biashara, lazima ujitambue, lazima ujue ya kwamba wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania. My God, my Lord, wako wapi washindi wanaosema ninajigundua asubuhi ya leo? Yes, lazima uwe na utambulisho sahihi asubuhi ya leo. Ninakutangazia kuanzia huku mpaka kule nyuma, acha uwe na utambulisho sahihi. Biashara yako acha iende kwenye utambulisho sahihi. Maisha yako acha yaende kwenye utambulisho sahihi. Wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania. Wewe sio mtu wa kukaa mahali ambapo watu wanakutazama wanakudharau. Wewe ni mtu mwenye heshima. Ninawaona watu wenye heshima hapa, kama wapo wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Piga makofi mengi. Hakuna namna ambavyo Musa unajitambua kati ya Mwebrania na Misri kama haujatoka kwenda kuangalia Waebrania. Na asubuhi ya leo ni maombi yangu, acha Jehova akutoe. Asubuhi Jehova akutoe, mchana Jehova akutoe. Ile local thinking ya kwako uliyokuwa nayo, acha utoke asubuhi ya leo. Mabibi na mabwana, wachungaji mlioko hapa, acha nihubiri nikisema nimejigundua sio Misri, ni Mwebrania. Wale ambao wanaabudu hapa, tumeona makanisa ya Pentekoste, tumeona makanisa ya Lutherani, tumeona makanisa ya Moravian, tumeona na Wakatoliki. Walichokigundua ni jambo moja, wao sio wa Misri, ni Waebrania.
Kama kuna Waebrania hapa wangemshangilia Jehova kwa makofi ya shangwe na vigelegele. My God, my Lord, wewe ni Mwebrania, unalo jambo la kufanya. Wako wapi wafanya biashara Waebrania? Wako wapi wafanya kazi Waebrania? Wako wapi watumishi Waebrania? Wako wapi watu wanaosema mimi ni Mwebrania, ninalitumikia kusudi la Bwana, hata kama kuna cheti, hata kama kuna taaluma, hata kama kuna ukuta unaonizunguka, nitapenya nje ya ukuta, nilisimamie kusudi la Jehova. Wanaopokea nasema pokea, nasema tena pokea. Wako wapi washindi wanaoweza kupiga makofi ya shangwe? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mimi ni Mwebrania, natoka nyumbani kwa Farao. Oh, natoka nyumbani kwa Farao. Nasikia kutoka nyumbani kwa Farao asubuhi ya leo. Nasikia kutoka nyumbani kwa Farao. Ninasimama madhabahuni pa Bwana, ninawatangazia wafanya biashara, tokeni nyumbani kwa Farao. Ninawatangazia wamama, toka nyumbani kwa Farao. Musa, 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 toka nyumbani kwa Farao. Kuabudu kwetu sisi Waluteri na Wapentekoste na Wamoraviani na Wakatoliki ni Jumapili. Kuamua kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ni kwa sababu tumegundua sisi ni Waebrania na sio wa Misri. Tuna true identity, tuna utambulisho sahihi. Na mimi nasimama hapa nasema pokea utambulisho sahihi, pokea utambulisho sahihi. Haya, ya, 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 ya. Kuna watu wamepanga nyumba hapa mpaka wamechaguliwa kuwa viongozi wa kukusanya kodi za wapangaji. Ninaposimama kwenye madhabahu hii nasema wewe sio mpangaji, wewe ni mwenye nyumba. Wanaopokea na wapokee kwa jina la Yesu. Wanaopokea na wapokee kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wanatafuta kazi na hawajapata. Haujapata kazi kwa sababu mbingu zinakuangalia kama Musa. Wewe ni mwajiri, wewe ni executive director, wewe ni mtu wa pekee. Wanaopokea tena nasema pokea, piga makofi kama mpao. Haya, ya, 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 ya. Wako wapi watu wamejua ya kwamba mimi ni Mwebrania? My God, my Lord. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninawatabiria ninyi nyote ambao mmefika kwenye ibada hii, yapo mambo ambayo mtafanya, yapo mambo ambayo mtafanya. Praise team mtaimba kiwango cha mataifa. Halafu timu nyingine hapa Dar es Salaam wanauliza hivi imekuwaje? Waambie nilijitambua ya kwamba mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania. Kuna watu ambao mnaenda kujenga majumba ya kifahari hapa, watu watauliza hivi imekuwa kwaje? Waambie ni baada ya kujitambua ya kwamba mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania. My God, elimu inaweza ikakuweka mahali ambapo unashindwa kutoka. Lazima utoke. Wako wapi watu wanaosema ninatoka asubuhi ya leo? Lazima utoke. Wako wapi akina Moses wanaotoka? Nisaidie kuwatikisa watu watatu, wanne, watano, waambie lazima utoke kwenye magonjwa ya kwako, lazima utoke kwenye kansa, lazima utoke kwenye umasikini, lazima utoke kwenye balaa, lazima utoke kwenye mkosi, lazima utoke kwenye mawazo mabaya, lazima utoke kwenye mawazo ya umaskini, lazima utoke kwenye mambo ya kufungiwa na ukuta, lazima utoke. Piga makofi, sema haleluya.
Wako wapi washindi wanaoweza kumshangilia Bwana wa mabwana? Wewe ni Musa. Ninasimama mbele za madhabahu hii, nasema wewe ni Musa. Kwenye ofisi yako wewe ni Musa, kwenye familia yako wewe ni Musa, kwenye huduma ya kichungaji wewe ni Musa, kwenye mipango yako wewe ni Musa, kwenye nchi hii wewe ni Musa.
Yule dada yetu aliamua kutoka nyumba ya Farao. Na mimi alikuwa ni mkaguzi, kwa hiyo anakuja kutukagua hapa, ni mheshimiwa sana. Lakini akatoka kwenye nyumba ya Farao akaenda kufungua kampuni ya uoshaji wa vyoo. Unaweza kuona tofauti iliyopo hapo. Mtu wa CPA na CPA naosha kucha. Hiyo Osanja njama. Hello! Ninaomba akina Musa asubuhi ya leo wanaosema natamani kutoka kwenye jumba la Farao. Kuna jumba la Farao limekushika. Kuna starehe ambayo kwa kweli sio ya kwako.
Kuna kujisahau ambako umejisahau. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya in reality. Achana na hisia, lakini unataka kufanya mambo ambayo kiukweli ni uhalisia. Njoo hapa mbele kwa haraka. Tunataka kuomba, time is over. Na kesho nitaendelea siku ya Jumamosi. Ninakuomba sana usikose. Kuna kitu cha muhimu sana cha kudiscuss kesho asubuhi. Ninakuomba sana kesho usikose tafadhali. Lakini ngoja niishie hapo kwa sababu ya muda. Nikuombe ufike hapa mbele, wewe uliye Musa unayetaka kutoka. Na mimi nataka niwaambie kabla sijawaombea ya kwamba Musa alipotoka katika nyumba ya Farao, ndiye alikuja kuondoa wana wa Israeli kutoka Misri, ndiye aliyegawanya bahari ya Shamu, ndiye mtu aliyeandika historia ya dunia kwa kuandika katiba na sheria, ndiye mtu ambaye amefanyika mwanasheria muasisi duniani, ndiye mtu ambaye amefanya mambo makubwa, ni mtu aliyemshauri Mungu. Ijapokuwa alipotoka alikwenda kuingia kwenye hali fulani ya kuchunga ng'ombe za mkwewe na mbuzi za mkwewe, lakini hali yake ya chini ilimpandisha mpaka mawinguni na vizazi vyake vyote na maisha yake yote. Mpaka leo tunamhubiri Musa. Na mimi nataka nikwambie kuna mahali Mungu anakupeleka. Haleluya. Kuna mahali ambapo unaenda tena, sema amen. Inua mkono wako juu pamoja nami. Hebu inua mkono wako tu, inua tu juu mbele za Bwana. Na mimi naomba urudie maneno haya pamoja nami. Sema, Jehova mfalme wa amani, Mungu wa Israeli, umesema na moyo wangu, ninahitaji kujitambua, na kujitambua kwangu ni kuangalia kazi za wengine. Ninaomba uniruhusu e Bwana, kwa damu yako ya thamani unipe neema ya kuelewa na kujifunza kazi na uhalisia wa maisha. Ninakataa misisimko bandia, ninakataa mawazo hasi kwa damu ya Yesu Kristo. Kama Musa alivyotoka katika nyumba ya Farao akaenda mzigoni, ninaomba unisaidie Bwana, nitoke katika nyumba ya Farao. Pengine mawazo yangu ni nyumba ya Farao, pengine uoga wangu ni nyumba ya Farao, pengine hali yangu ya mawazo ni nyumba ya Farao. Nimekaa hapo katika nyumba ya Farao. Mshahara wangu ni nyumba ya Farao. Elimu yangu ni kama nyumba ya Farao. Heshima ninazoheshimiwa na jamii ni kama nyumba ya Farao. Na hivyo vitu vimenifunga. Asubuhi ya leo ninatoka kwa jina la Yesu. Roho za laana, roho nzito, mapepo ya kila namna, manguvu ya giza tunayavunja leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, roho za mauti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu zote za giza zinazozuia maisha yangu, roho la uasi, achia nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, leo ninaenda mbele, ninauliza upako wa Musa, ninauliza uwezo wa Musa. Mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania. Sintakufa kwenye hali ya umaskini, maana umeahidi baraka juu yangu na kunibariki utanibariki. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, leo ninajitambua mimi ni Mwebrania kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, endelea kuomba juu ya maono ambayo umeyabeba katika maisha ya kwako. Ni muhimu sana kujitambua asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, jiombee ufahamu. Mwambie Mungu, ninaomba unipe ufahamu. Jiombee ufahamu kabisa. Roho nzito, mawazo mazito, kila aina ya uzito ambao umeshikilia moyo wako, hebu vunja asubuhi ya leo. Ruhusu mawazo mapya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua sauti yako, piga kelele wala usinyamaze. Omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, asante kwa ajili ya watoto wako asubuhi ya leo. Unawazia mawazo ya amani ya Bwana. Asante maana unatupa nafasi ya kujitambua. Nami ninasimama mbele za uso wako, ninaomba uwape neema watoto wako kujitambua juu ya karama, juu ya vipawa, juu ya vitu ambavyo wanavyo katika maisha ya kwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, ndipo ninapowafunika watoto wako na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Tunavunja kila aina ya roho nzito, roho ya uvivu, Kila aina ya mamlaka za giza, nguvu za kuzimu tunazivunja kabisa katika jina la Yesu Kristo. Roho za laana, roho za uharibifu, mapepo ya kila namna, toeka asubuhi ya leo, toka, achia watu hawa. Roho nzito, roho la kuchelewesha, bumbuazi, roho la bumbuazi na wazimu na ujinga, liofunga fahamu za waumini, liofunga fahamu za watu hawa, kwa jina la Yesu. Roho nzito ninakuapiza, acha, toka katikati ya watu hawa, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ndipo tunapowafunika watoto wako, damu yako ya thamani kapate kuwanenea mema, wafanye kuwa vichwa na wala si mkia, wapeleke kwenye kusudi ya Bwana, wapeleke kwenye kusudi Jehova, wapeleke kwenye kusudi Bwana wa mabwana, wapeleke kwenye kusudi mfalme wa amani, wapeleke kwenye kusudi la maono yao, wapeleke kwenye kusudi ulilowaitia Bwana, wafike mahali ambapo umetamani wawepo e Bwana, washike na mkono wako ulio hodari. Baba, uwabariki watoto wako, uwafunike na damu yako ya thamani. Wewe ni Mungu wa pekee unayeishi na miliki na kutawala, nami ninawaficha kwenye mikono yako ya rehema. Wabariki vijana wa kike na wa kiume, wabariki wa baba na wa mama. Ninaziombea kazi zao Baba, watoe kwenye majumba ya Farao, watoe kwenye majumba ya Farao, watoe kwenye majumba ya Farao, mahali pa kurelax na kupumzika. Watoe Bwana, wapeleke kwenye mzigo mfalme. Weka mzigo wa huduma, weka mzigo wa utumishi, weka mzigo wa familia ndani yao, weka mzigo e Bwana, wape kufanya kazi, wafanye kuwa watu ambao ni hard worker e Bwana, wakawe hard workers kila mahali ambapo wanaenda, wakafanyike kuwa baraka. Ninawaombea asubuhi ya leo, ninaziombea kazi zao, wabariki waingiapo na watokapo. Zikubali dhabihu na sadaka wanazokutolea asubuhi ya leo, uzibariki e Bwana, bariki kazi ya mikono yao, uwalinde njiani wanapotoka hapa, na utukufu wako wafunike sasa na milele, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wote tuseme amen. Inua mkono wako juu, tumwombe Mchungaji Mwaisaka. Mchungaji Job Mwaisaka, tafadhali uwabariki watu hawa asubuhi ya leo. Ninaomba uinue mkono wako juu unapobarikiwa. Nataka nikuambie baraka hii inayowekwa kwako inakutoa katika nyumba ya Farao, inakutoa kwenye pumziko la umaskini, inakupeleka kwenda kuondoa umaskini wa familia na kwenye organization ambayo unafanyia. Nguvu ya Mungu iwe juu yako. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana.
Pokeeni baraka za Bwana nyinyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Mtegemee Mungu nawe utapata faraja siku ya mwisho. Inua macho yako mtegemee Mungu na kupata kile ambacho unakitarajia katika siku zako za mwisho. Ukubali kugeuka na kuitwa mtakatifu nawe utapata uzima wa milele. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako na utapata uzima wa milele. Kila kitu umtazamie Mungu kwamba atafanya kama alivyofanya kwa Musa. Amani yake Yesu Kristo ikae kwa wingi ndani yako. Uwe na matumaini kwamba siku moja utaurithi uzima wa ulimwengu ujao. E Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni azidi kukulinda na kukubariki asubuhi ya leo. Ubarikiwe na uzao wako na watoto wako wote wabarikiwe. Kazi za mashamba yako yabarikiwe asubuhi ya leo. Wazazi wa pande zote mbili wabarikiwe asubuhi ya leo. Mtegemee Mungu nawe utaokoka katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana Mchungaji Mwaisaka. Naomba uketi tafadhali na uchukue dhabihu na sadaka yako kabisa. Naomba uchukue sadaka yako utoe mbele za Bwana. Hakikisha umetoa sadaka ya baraka. Mwambie Mungu, mimi ni Musa, nataka kutoka katika nyumba ya Farao. Kuna mahali nimekaa kwa muda mrefu na mimi natamani kutoka. Basi nguvu ya Mungu ikufunike na uweza wa Bwana uende pamoja nawe. Uende ukazione kazi zako zikibarikiwa na kazi za mikono yako zikihuishwa kwa upya. Mungu akubariki, enenda.
Ukauone mkono wa Bwana. Amen.